Bwana Yesu asifiwe. Naomba tushirikiane pamoja leo kusoma kujifunza neno kutoka kitabu cha Kutoka mlango wa 10 mstari wa kwanza hadi wa 3, na neno hili ambalo leo nimeona tushirikiane pamoja lina kichwa kinachosema kuwa Mungu anaweza kumtumia mtesi wako au adui yako kuwa mtumishi wake ili kutangaza ukuu na uweza wake. Uweza wa nani? Uweza wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hapa neno linatuambia kwamba Bwana, Kutoka 10 mstari ule wa kwanza hadi ule wa 3, neno linasema Bwana akamwambia Musa, ingia wewe kwa Farao, kwa kuwa mimi nimeufanya moyo wake mzito, nipate kuzionyesha ishara zangu hizi kati yao, nawe upate kusema masikioni mwa mwanao na masikioni mwa mjukuu wako ni mambo gani niliyotenda juu ya Misri na ishara zangu nilizozifanya kati yao, ili mpate kujua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma hichi kitabu cha Kutoka kinahusiana na habari nzima ya namna wana wa Israeli walipokuwa wanaondolewa kutoka utumwani Misri. Mungu alijua kabisa Farao hawezi kuwaruhusu kirahisi rahisi. Unakumbuka katika somo tuloangalia kipindi kilichopita, Musa alipoenda akawaambia kwamba Mungu anataka tuondoke tukamtumikie. Farao akasema hamna, mimi simjui Mungu wenu, simjui Bwana wala nani. Kazi mtaendelea kufanya, tena mtafanya kazi kwa shuruti zaidi. Akamwambia mlikuwa mnaletewa majani, sasa hivi siwaletei majani, mtatengeneza matofali, mtatafuta na majani, kila kitu. Vurugu zikazidi. Sasa Mungu akaamua kutumia ishara na miujiza ili kutangaza ukuu wake na uweza wake. Akaanza na pigo la vyura, akatoka hapo akaleta pigo la mainzi, mainzi wanaenea Misri nzima. Akaja akapiga pigo la chawa, chawa wakajaa Misri nzima. Lakini katika kila pigo alilokuwa anapiga, Musa anaenda Farao anamuita Musa, anamwambia naomba uniombee kwa Mungu wenu atuachie, tumechoka kupitia mapigo, labda ni inzi wamezidi, hebu omba Mungu waondoke. Wakishaondoka Farao anaendelea anasema hamtaondoka, mtaendelea kufanya kazi Misri. Hivyo hivyo. Sasa unaposoma katika hii Kutoka 10, Mungu anasema kwamba nimeufanya moyo wa Farao uwe mgumu ili ishara zangu na miujiza zipate kuonekana kwa watu, zipate kuonekana kwa kizazi cha kina Musa, zipate kuonekana katika dunia nzima. Bwana Yesu asifiwe. Nataka uone nini hapo mpendwa? Sio kila kitu unalopitia au sio kila jaribu unalopitia Mungu hayupo. Nimesema Mungu anaweza akamtumia adui yako, anaweza akamtumia mtesi wako. Kumbuka Farao alikuwa ni mtesi kwa wana wa Israeli. Mungu aliamua kumtumia Farao kama mtumishi wake kwa kipindi kile ili kuweza kuzitangaza ajabu na ishara na miujiza za Mungu. Kwa hiyo na wewe unaweza ukaona hauelewi kile unachopitia. Unaanza kusema mbona watu wanafanya hivi, wanafanya hivi. Mungu anaweza akawabadilisha wale watu ambao ni watesi wako kuwa watumishi wake kwa kipindi kile ili akuinue wewe kiimani, ili uweze kupata kitu cha kuwarithisha watoto wako, kurithisha jamii na kuzunguka. Yamkini Mungu amekuita kwa wito mkubwa, na huo wito anataka akuandae ili uweze kumtangaza Mungu kwa namna ya tofauti. Lakini hauwezi kumtangaza kwa namna ya tofauti kama utaenda kwenye smooth line, kama utakuwa unaenda tu katika mteremko. Mungu anataka akupitishe mahali, ufike mahali useme kama sio Mungu nisingevuka mahali hapa. Wana wa Israeli waliposhuhudia vyura, waliposhuhudia mainzi, waliposhuhudia maji yanabadilika yanakuwa damu, waliposhuhudia chawa wanaingia katika nchi ya Misri, waliposhuhudia zile ishara nyingi na namna za ajabu ajabu, ndipo imani ilipokuwa inazidi kuongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaweza akamtumia mtesi wako. Mungu anaweza akamtumia adui yako. Sio kila mtu kila shauri linapokuwa gumu kwako unaanza kusema ni shetani, ni shetani. Kumbuka Mungu anaweza akatumia mtesi wako kuwa mtumishi wake. Ukisoma katika kitabu cha kina Yeremia, utaona Yeremia alitabiri kwa habari za wana wa Israeli kwenda Babeli. Na unapokuja kusoma baadaye katika kitabu cha Ezra na Nehemia, unaona kwamba Mungu aliwatumia kina Nebukadreza. Hata ukisoma katika kitabu cha Daniel, alimtumia Nebukadreza kuwa mtumishi wake kwa kipindi kile, kwamba wana wa Israeli walimwacha Mungu. Walipomwacha Mungu, Mungu akasema nitainua mfalme mwingine atakuja kuwachukua mwende utumwani Babeli, mtakaa huko miaka 70. Kwa wakati ambao Nebukadreza anaingia Israeli na kuwapiga na kuwachukua wale mateka Yerusalemu na kuwapeleka Babeli, Alikuwa anatumika katika utumishi wa Mungu. Hakuwa adui kwa wana wa Israeli. Alikuwa ni adui kwa wana wa Israeli ndio, lakini Mungu alimtumia katika kutimiza utumishi wake, kwamba wana wa Israeli wakichukuliwa na Nebukadreza, wakaenda wakateseka Babeli miaka 70, wakawa chini ya utumwa, watajua kwamba yuko Mungu. Kwa hiyo Nebukadreza alitumika kama mtumishi wa Mungu na Farao alitumika kama mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo mpendwa, pale unapopita katika changamoto, pale unapopita katika ugumu, unaona kama mambo huyaelewi, unaona kama watesi wamekuzunguka hawaeleweki, jua Mungu anakuimarisha. Jua kuna ukubwa ambao ukuu Mungu anaokuonyesha ambao unakufanya wewe imani yako ikue. Na kama sio imani yako kukua tu, utainua vizazi vingine. Ukisoma katika Isaya mlango ule wa 61, unaona kwamba anasema Roho wa Bwana yu juu yangu, lakini ukiendelea mpaka kule chini anasema utainua misingi ya vizazi vingi. Unapopita katika mambo magumu, alafu Mungu akatenda ishara na miujiza, kuna namna ambavyo imani yako inajengeka, kuna namna ambavyo unapovuka utaenda kuwainua wengine. Hawa wana wa Israeli walipotoka, walipoona ishara na ajabu, utakuja kuona namna ambavyo Mungu aliingilia akawaua wana wa Israeli, wana wa Misri, wazaliwa wa kwanza, na wazaliwa wa kwanza wa wana wa Israeli wakapona, na Musa na wana wa Israeli wakaondoka katika nchi ya utumwa. Utaona namna ambavyo Mungu alitumia pigo la kuua wazaliwa wa kwanza lilivyowafanya wana wa Israeli waanze majira mapya katika maisha yao. Wanaanza kitu kinaitwa Pasaka, wanaanza kutoa sadaka ya Pasaka kila mwaka. Lakini wasingeweza kufikia hatua hiyo kama wasingepitishwa katika ishara na miujiza, wakaona ukuu wa Mungu katika maisha yao. Ninatamani uone hili kwamba sio kila adui anaoinuka mbele yako ni adui yako. Wengine wanainuliwa na Mungu ili kukuimarisha, wengine wanainuka kama watumishi wa Mungu. Kwa hiyo endelea kujitia nguvu kwa Bwana, endelea kuimarika imani yako, endelea kumtumaini Mungu katika kila unalopitia, kwa kuwa kuna mahali unavushwa, kuna viwango unaenda vya juu sana ambavyo vitakufanya umtumikie Mungu kwa namna tofauti, ambavyo vitakufanya kama ni biashara, kama ni kazi, kama ni pale alipokuweka Mungu, ukatumika kwa standardi za kimungu, standardi za juu sana, na ukawa shahidi mwaminifu wa matendo makuu ya Mungu kwako wewe, kwa jamii inayokuzunguka na kwa vizazi vinavyokuja. Jina la Bwana libarikiwe. Ninaomba neema ya Mungu ikuzingire, uweza wake uwe juu yako, nguvu ya Mungu ikuatamie. Usione kila kinachokuja mbele zako ni kitu cha shetani. Vingine endelea kumwatamia Mungu, na hata kama ni adui amejiinua, ni shetani ameinuka, jua kwamba yuko Mungu. Tunalindwa na nguvu za Mungu kubwa kuliko tunavyofikiri. Pokea ushindi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen.